Nani? Nataka kukuambia kitu, nataka kukuambia kitu ya maana leo tukiwa tunapika. Ona nani, chakula inaleta watu pamoja, chakula inaleta watu pamoja. Chakula ni kitu ingine ya maajabu sana. Ndio maana hata mzungu alisema food is a miracle medicine. Sasa ukitaka kujua, ngoja ona nani, ona, ngoja kwanza nani, ngoja nani. Ona nani, ona. Ona mayai, ona mayai, ona mayai nani, ona mayai, ona. Hii sasa mayai tunaiweka wapi? Tunaiweka hapa. We mayai kaa hapo bwana. Yes. Ona tu mkurupuko nani wanyanya nini vitunguu nini machungwa nani. Tunaendelea tu bado tunaendelea. Ona unga, ona unga nani. Sasa leo kuna kitu nataka kutengeneza. Ona kamnyweso nani ah. Nani ona cabbage nani? Ona cabbage, umeona mayai. Sasa ona roiko, ona roiko. Ona roiko nani, ona roiko. Wewe. Kuja hapa bwana, kuja hapa, kujeni mpesi bwana eh. Ona tu nini, ona hii bwana. Ndio maana yake nakwambia nini, food is a miracle medicine. Food is a miracle medicine. Nataka kukueleza kitu moja ndio ujue kweli chakula si kitu ya kuchezewa. Kuna mjamaa mmoja Mjerumani, chakula ilimuunganisha karibu na Wakenya wote. Wakenya wote walikuwa wanaenda kwake, si eti kwa sababu ako na sura mzuri, si eti kwa pesa yake, lakini huyu Mjerumani ile chakula angepika wewe, ai. Yaani chakula tu, chakula. Kama mimi siku moja nilienda kwake kukula, karibu nikate hiki, karibu kidole yangu ikatike. Huyu jamaa anaitwa, kila mtu anamjua, anaitwa Rolf Schmidt. Rolf Schmidt ndio mwenye hii hoteli iko hapa Ongata Rongai Masai Lodge Road pale juu, inaitwa Rolf, ambayo iko na bridge unapanda, yamejenga juu ya cliff kwa mawe, huku chini ni mto hii ya Kiserian. Huyo ndio Rolf Schmidt, huyo Mjerumani. Sasa nataka kukupatia historia huyo Mjerumani, usimuone huyu jamaa ni jamaa wa bidii, na huyu jamaa ametoka mbali sana. Huyo mzee Mjerumani alitoka mbali sana na aliweza pia kufuzu katika kimaisha kwa sababu ya bidii. Jamaa ni mzungu, lakini anang'ang'ana, anang'ang'ana whether situation ni kweli easier hard. Huyu jamaa aling'ang'ana akatoboa dakika ya mwisho. Anaitwa Rolf. Nilijuana aje na Rolf mimi kama Ugaliman? Rolf nilimjua hivi, kuna wakati niliandikwa kama gym instructor hapa Karen, Karen South hadi kwa hoteli ya Isaiah Kiplagat aliye ambaye alikuwa chairman wa Kenya Athletics. Nimefanya kwa miaka mingi kwa hiyo gym yake. Umeona, nimefanya miaka mingi kwa hiyo gym yake. Kumbuka wazungu walikuwa wanakuja enzio. 90% ya maclients walikuwa wa hiyo gym ni wazungu, ma Scottish, Danish, Swedish, Germans wote pale walikuwa pale wamejaa. Sasa nilipopatana na Rolf tukasalimiana na Rolf alinipenda. Kwa nini Rolf alinipenda? Alinipenda kwa sababu nilikuwa nanyanyua uzani mkubwa sana ambaye angeweza kufikiria Mwafrika anaweza fanya hivyo. Kumbuka yeye alikuwa powerlifter huko kwao German. Huyu jamaa anainua, huyu ni jamaa, huyu ni familia ya damu ya Arnold Schwarzenegger. Huyu jamaa alikuwa anachapa bwana squat, deadlift. Huyu jamaa ni hatari sana tena. Hizi snatch Rolf alikuwa mbaya sana. Kwanza squat alikuwa anapiga 600 kgs. Huyu jamaa alikuwa ngori. Umeona? Sasa aliwahi kunipenda na akaniuliza tukue partner wake pamoja, tukue tukitrain. Nikamwambia hakuna shida, tukapanga na jinsi tulivyokuwa tukitrain pamoja ndivyo tulivyozidi kuzungumza mengi na Rolf. Rolf aliwahi kunialika kwenye hoteli zake, na nakwambia chakula huyu jamaa anapika bana, chakula huyu jamaa anapika, jamaa anapika chakula ile hakuna tamu mbaya mbofu. Na huyu jamaa amepikia watu wengi, wakubwa wengi wa serikali. Huyu jamaa amepikia watu wengi sana. Huyu jamaa amepikia watu wengi ambaye nitawaeleza saa hizi. Kama mnakumbuka hoteli ya kwanza ya Rolf ilikuwa pale Karen Shopping Center, ilikuwa inajiita Hosman. Pale Hosman wazungu walikuwa na jaa akipika chakula, na amepikia baadhi ya hao wazungu ambaye ni mabwenyenye wa Karen, wazungu mabwenyenye wa Karen. Amepikia wazungu kama Peter Beard. So mnajua Peter Beard?
Peter Beard ndiye anaishi pale Giraffe Center. Hiyo mlima inakuanga na mawe juu. Hapo kuna museum hapo, alikuwa anafanya mambo za art na kamuseum kadogo. Huyo ndio Peter Beard. Aliaga. Haya, amepikia jamaa anajiita Jonathan Scott. Si mnakumbuka Jonathan Scott? Alikuwa na shoot kipindi inajiita The Big Cat. Ilikuwa inakuja KTN. Jonathan Scott anaishi pande huo mwingine Mkoma Road. Mkoma Road, anaishi hiyo Mkoma Road. Kwa boma fulani tu hapo kuna mamiti miti. Yes. Hiyo barabara kwenda kwa Francis Ole Kaparo. Attorney General ule wa kitambo ama bunge speaker, si ndio? Haya, amepikia Dr. Grammaticus. Rolf amepikia Dr. Grammaticus. Ni mama mzungu ambaye ni daktari wa akili, neurosurgeon. Amekuwa na clinic hapo Karen Shopping Center hapo mbele. Alikuwa na clinic every Wednesday. Watu ambao wajiwezi na wanagonjeka ugonjwa wa kifafa, epilepsy, huo mama alikuja na dawa na dosage maalum. Alishikilia watu Ong'ata Rongai, Kibera, wapi kwote, Jerusalem, Eastland yote walikuwa wanakuja hapo kutibiwa akili, epilepsy, na huyu mama anaitwa Dr. Grammaticus. Dr. Grammaticus ndio wale familia ya Governors Camp. Yes. Hii hoteli ziko pale Masai Mara. Haya, Rolf amepikia Cheli and Peacock. Rolf amepikia Car and Downey. Rolf amepikia kina Tanya wenye hizi mahoteli kubwa kubwa na lodges Naivasha. Hii kazi ni ya nini, the Dollar Mayors. Unaona huyu jamaa chakula ilimuunganisha na watu wengi. Chakula ilimuunganisha na watu wengi. Rolf alikuja, alipojulikana sana kwa upishi wake, alikuja akafungua branch ya chakula hoteli hapa Mama Ngina Street inajiita Red Bull. Moi, Charles Njonjo, Kijana Wamalwa na nani huyu nini, Chris Kirubi walikuwa wanatoka parliament wanaenda Red Bull kukula chakula tu ilikuwa inawapeleka pale, chakula tu ambayo imepikwa na Rolf, chakula tu ndio ilikuwa inawapeleka pale nani. So mtu yule atakuja kuongelelea chakula vibaya sana, na unaona nguvu ya chakula inaleta watu pamoja, licha ya kutupatia afya nzuri, inatushikanisha na watu kwa maisha yetu hata hatujawahi fikiria tunaweza wapata. Ni chakula tu naiona hii upishi tu, hii upishi tu, hii kujua moto na kucheza na vijiko na mwiko na mavikombe na mavisu inaweza kakupeleka mbali, na ndio maanake ningependa tuzingatie na tupatie chakula heshima sana. Chakula itawapeleka mbali, hii chakula. Na kwa kusema kweli, kama ukuli utaenda mbali, huwezi enda of course. Chakula hii ni dawa tena ya maajabu. Mzungu anasema food is a miracle medicine. Unaona, Rolf ameshikanisha watu hapa Rongai. Watu wanaendaga pale kwake kwa nini Masai Lodge. Kwa hiyo cliff kuna bridge hapo wanapiga picha, alafu wakiingia ndani chakula ile inapikwa pale ni tamu. Aliwacha legacy ya upishi, akawacha siri moja ambaye wapishi wengi hapa Kenya wajuangi ni Rolf Schmidt, huyo Mjerumani. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sasa Rolf mwenyewe angeweza kukubadilishia chakula simple, chakula simple ikae ni kama chakula ya pesa mingi. Chakula simple inakaa ni kama chakula ya pesa mingi, kama cabbage hivi. Atakutengenezea cabbage. Ngoja nataka kukutengenezea. Unajua nilikaa naye kwa muda wakati nilikuwa Karen nini gym, nini Royal Health Club, yeye akiwa mteja wetu akajaribu kunipatia marecipe, niko nazo recipe aliweza kunieleza za vitu simple simple, na recipe moja nilipenda ni hii. Ngoja uone kwanza kidogo tu. Sasa hapa ikiwa tukishamaliza tuweke chumvi, tumimine chumvi hapa nani, kiasi tu, hiyo imetosha. Hatutakoroga kwanza, kwanza tuwache inyonya nyonye hiyo chumvi. So ile kitu jambo tutafanya upesi ni tuchukue hii tufunike. Sasa unaona upishi wa Rolf anasema katakata nyanya ukiwa na cabbage.
Kata nyanya kwanza, ni kitunguu weka, ukishaweka weka nyanya, weka chumvi, funika sasa. Maji pia ilikuwa imechemka hapa ya sembe teng, tunaendelea tukiongea. Sasa kwa hii cabbage ndio iko sasa siri kabambe. Hii cabbage unaiona hapa ndio sasa imebeba siri ya Rolf. Hii cabbage unaiona natengeneza hapa. Hii cabbage ona. Wacha niweke hapa muone leo. Ukiwa na cabbage kama hii, usiwahi dharau, watu wanadharau. Hii cabbage nataka kukutengenezea kweli. Tamu kushinda nyama, tamu kushinda samaki, tamu kushinda pizza, tamu kushinda nini yoyote ile, nyama choma, chemucha. Hii nataka kukutengenezea. Na ni siri ambayo nilipewa na nani? Na Rolf Schmidt. Unaweka hapa sasa pembeni, unaona? Ukishaweka namna hiyo, chukua yai. Chapa yai juu. Taka uone upishi wa huyu jamaa. Tandika yai 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa changanya na nini? Changanya kabisa zinyonya nyonye cabbage eh? Umeona hiyo pishi? Changanya. 7, tuongeze moja hapa kando. 8 itaweza. Umeona eh? Sasa chukua hizi Royco cube. Sasa utamu ndio hii sasa, hizi ndio game changer. Hii sasa ndio inafunja hii kabisa. Ukisikia mtu anaongelelea chakula vibaya, huyo ni shetani. Ecclesiastes chapter 7:9 inasema let's eat, let's eat to glorify the name of Jehovah Lord God. So ule anaongelelea mambo ya chakula vibaya, huyo ni shetani. Niliwaambia Mwenyezi Mungu akikuona unaimarika, afya yako inakuwa nzuri, ikizidi kuwa nzuri, yeye anapataga kufurahi katika moyo wake because anajua utukufu inarudi kwake. Shetani ndio yule tu ambaye anafurahiaga udhoofike, ugonjeke, usiende kasi, mambo yako yaharibike hadi uangamie. Kwa hivyo ukipata mwanadamu, ukipata mtu anajiita ati ni mwanadamu na anakuongelelea upande wa chakula vibaya sana, hata wengi mtaona kwa hawa channel. Usifikiri ati utakuja kuona shetani na pembe na mkia, uongo mbaya. Shetani wako tu hapa na wanatembea. Ule ataongelelea chakula vibaya, umpate aongelele hata hapa comment vibaya chakula hapa kwa hii channel yetu hapa, mjue huyo ni ibilisi, pepo nyeusi. Lucifer ako hapo. Wao huwa wanakona na nini, roho chafu sana. Hawasikiagi vizuri wakati mambo ya wengine inaenda vizuri. Huyo ni ibilisi. Mtu ambaye kutoka leo usikia akiongelelea ama na comment chakula vibaya, huyo ni saitani, pepo nyeusi, akemewe katika jina la Yesu kabisa. Mmesikia hiyo eh? Sasa unaona, ngoja nilete karibu muone sasa. Acha tukoe kando eh. Unaona hiyo cabbage imewekwa na mayai, si ndio? Hii ni cabbage imewekwa mayai sasa, si unaona? Kawekwa Royco cube. Si unaona sasa? Sasa achana nayo eh. Isoksok hiyo mayai. Unaiweka hapa pembeni kando, isoksok hiyo mayai. Alafu sasa ugali tunarudi hapa, unaona? Tunarudi hapa. Tengeneze hii sembe teng yetu hii. Sembe teng. Hiyo ni siri ambayo nilipewa na Rolf. Rolf alinionyesha ukiwa na cabbages vile alikuwa akitengenezea wazungu hapo Karen, kina Jonathan Scott, kina Peter Beard, Dr. Grammaticus, Ian Duncan wa Safaris walikuwa wanatengenezewa hii ikiweko mayai na nyanya. Haki walikuwa naimba haleluya hapo Karen. Wewe cheze na wewe jamaa. Wewe ni mpishi mkali sana. Na alipendwa na wazungu Karen wote.
Na makabila mengine pia, kwa sababu tu ya upishi. Upishi tu ilimfanya ikamuunganisha na watu wengi sana. Unaona? Hata hapa Rongai, Pale kwake watu walikuwa wanajaa enzi ile ilikuwa inajaa sana kwa sababu ya upishi wake sana. Lakini bado amewacha legacy, alipatia hawa watoto wake siri ya jikoni. Aliwapea siri ambayo hakuna mtu anajua. Bado ukienda, juzi tulienda na gym yetu mzima, tulienda na gym team yangu mzima hapo for goat eating. Nakwambia, hey, nyama ni tamu ile hakuna huko. Customer, yani manzi analamba mpaka mfupa hivi, anafunja na meno na nyama ilikuwa imeshaisha. Uniambie hiyo upishi gani? Hiyo sikio kitu ilikuwa tamu sana. Chakula inaleta watu pamoja. Chakula ni dawa nani? Chakula ni dawa. Bahati yako hii dunia inatoka kwa sababu ya msingi ya kukula vizuri. Usifikirie ati bila kukula unaweza enda kazi. Hata hii kazi unafanya poa, masomo yako unafanya poa, vitu yako ambayo unafanyaga poa inasapotiwa na hii chakula na ujuu. Mnastahili kuabudu chakula nyinyi. Manake imewasaidia tena kwa sana na hamjuangi. Ule ataongelelea chakula vibaya ni shetani. Chakula inaunganisha watu. Chakula inaunganisha watu. Niliwaambia chakula vile iliunganisha Brunford Blixen ule nini Swedish na Karen Blixen pamoja na Denys Finch Hatton. Angalia tu chakula tu. Chakula tu sio kitu ingine. Huyu Rolf pale akiwa pale Mama Ngina Street na club yake ya Red Bull. Kina Moi wakienda, kijana wa Malwa nani walimeet, aliweza kumeet hao wote hao government officials na yeye ni raia. Kwa sababu ya nini? Chakula. Moi alionja chakula huko, Moi akakuamia huko. Kibaki alionja akakuamia huko. Chris Kirubi alikuamia huko. Charles Njonjo alikuamia huko. Biwott alikuamia huko. Chakula inaunganisha watu wewe nani? Chakula ni dawa bwana. Sasa sembe teng tuiwache nyonya nyonye moto, kwa sababu hata ile mboga tunataka kutengenezea hii sembe teng ni mboga ya nguvu. Ni mboga ambaye formula yake ilitoka kwa wapishi wakubwa kina Rolf. Sasa tuangalie hii nani? Tuangalie hii broth. Naona sasa. Sasa gonga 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 ni namna ya vunja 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 ziendelee kuwa uji uji. Finya finya sasa. Fanya kufinya. Very good. Haya, chukua yai, chukua I mean cabbages zetu ndio hizi mwaya. Ona tu vile cabbage iko. Ona nani? Ona tu. Wewe ni hapa sasa. Ona nani, ona. Ona tu ndugu yangu. Ona ndugu yangu. Changanya sasa, changanya. Changanya tu. Umeona? Changanya tu. Changanya tu. Haya. Inyanya nyonye moto kidogo sasa. Alafu mtaiona vizuri sasa. Ndio hiyo. Irudi pande hii. Sasa turudi sasa kwa sembe teng. Sembe kuja, kuja nani? Kuja sembe sasa. Unga usiwachage namna hii, unafunga mende inaweza ingia ndani, mende inaweza ingia ndani na ikule unga ipunguke. Zungusha tena na nini? Unaona bwana? Hapa bwana. Ona. Leta bwana. Leta. Leta nani? Leta bwana. Leta.
Zungusha tena. Leta, leta nani, leta bwana. Leta, leta bwana, leta tena, leta tena. Tena zungusha yeye bwana. Leta, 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 leta nani. Very good. Sasa wacha inyonye nyonye moto. Wacha sasa ikae hapo. Inyonye alafu tufanye shughuli zingine. Tutafute vitu zingine hapa. Ndio hii. Tumeipata sasa. Alafu kate machungwa bwana. Yes. Kata tu. Kata na mapema tutayarishe. Machungwa ndio hii. Osha hiyo boda haraka haraka. Weka hapa. Ndio tumekata. Lazima machungwa mkuwa mkiweka katika mulo kila wakati. Ni dawa ya maana sana kwa afya. Bas. Ya irudi. Unga rudi huko. Very good. Masahani zetu sasa. Mama yao watatu, 1, 2, 3. Tunataka kukura. Ngoja tena. Ilete tena ni nyingine. Bas. Oh yes, haya. Haya, tugeuze mboga, tugeuze mboga. Mboga igeuzwe. Ona tu. Ona nani? Naona sasa, naona. Ona kitu sasa vile inaiva mzuri. Ona mboga yetu sasa. Ona tu. Naona very good, very good. Kitu inaiva kweli. Ona bwana. Ona tu. Ona tu. Ona tu mboga sasa bwana. Ukiambiwa cabbage, cabbage usifikiri cabbage tu. Ni mambo tu nitawaonyeshaga. Niliwaambia sinaga wivu. Nitakuwa nawapatia recipe. Ndio chakula zingine ambazo zinadharauliwa mkipika namna hii mnaipenda. Najua cabbage watu wengi hawapendi, lakini cabbage ukiweka na mayai namna hii, ndugu yangu, hiyo cabbage utapenda. Hiyo cabbage utapenda ndugu yangu. Hizo mafuta kidogo pale. Hiyo mafuta sasa ikungutie hapa bwana. Naona sasa kunguta tu, unaona tu. Upishi tu ya hii kitu, unaona tu. Unaona sasa upishi tu ya hii, unaona tu. Hii ni mayai ambayo imechanganywa na cabbage eh? Itatembeza sembe. Mbaya mbofu. Nitakuonyesha hiyo representation, alafu kwa plate unawekewa ka soda hapo, unawekewa fruit aina ya oranges hapo, usembe kiasi yake. Wewe nani? Wewe. Ongelelea tu hapo chakula vibaya, utapata laana. Utachapwa na radi nani? Chakula ni dawa na inaunganisha watu. Umeona vile iliunganisha Karen Blixen na Brock von Vixen na Dennis Finch Hatton, na unaona katika nini makala ya nini Rolf, eh? Nimemshikanisha na watu wakubwa Karen, wazungu mabwenyenye, wazungu wa Karen na wakuu katika serikali, kina Kenyatta, kina nani, kina Moi, kijana wa Malwa, Charles Jonjo Wanjigi nani wote pale umeona. Alafu useme nini be what nini we. Ah, sasa ukisha gonga gonga namna hii unaona sasa. Gonga gonga hivi tena unafunika kidogo tu hivi na unyevu nyevu. Kumbuka cabbage sio mzuri kiiva sana. Vitamini yake itapotea, si mnajua? Sasa hii hata pia tutaitoa tu. Sasa pande hii pumzikako. Wewe hapo. Sasa panga panga sasa. Mulo ndio hizi sasa. Kumwaya soda bwana. Niwekee jamii yangu bwana. Weka kasembe sasa. Sembe tena ndio hii. Ndio hii sasa. Sembe tena. Geuza mwiko bwana. Bas. Bas. Abi, ugali kubwa kadogo, sawa. Ndio. Sasa tunakula nani? Vitu zilishaiva kitambo hapa, si ati mambo ya mchezo. Opina, kuja nimchukulie mom food. Abi, kuja baby girl, kuja chukua soda kwanza isianguke. Abi, kuja. Oh, kuja chukua yako mama. Enda na hii weka kwa meza kwanza, alafu kujie hii sawa. Enda nakuwekea. Ndio hii. Enda utamwaga. Opina.
Hii ni soda yako, hii ni ya mama eh. So nataka bebe hizi, ona. Ngoja kwanza uende na hii ya mama. Ah, hii ni yako. Si mama kulangi ugali kubwa. Enda na hiyo na soda ukujie sawa, ukujie sawa. Haya, ukujie mama yako hii. Enda nayo. Soda ndio hii yako. Alafu kujie mama. Chukua hiyo yako. Hiyo ni ya mama yako. Eh, enda na hiyo. Haya. We want to eat. We want to eat. It's my time. Chukua hii chakula, Abigail. Chukua hii chakula ya Abigail ndio hiyo. Beba hiyo, enda nayo. Enda nayo. Wewe ni mama, mambo mengi. Anguka nayo. Bas. Eh, enda huko sasa nani? Tamu kweli. Tamu Korea. Hata kaa hapo. Sembe hapo. Chungwa bwana hapo. Alafu sasa soda. Ona tu. Bas. Hii soda ni ya Austin. Anakuja. Atapikiwa sembe imeisha. Appetizer kwanza nani? Ah, ya kufungua system. Ndugu yangu. Mm. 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 Eh. Oya. Mm. Mm. Ikipoa poa.